Na kabla hatujaendelea, tutapata ombi ili tumkaribishe Mungu wetu katika mwendelezo wa masomo haya.
Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru kwa upendo wako uliotufanyia tangu asubuhi mpaka masaa haya ya usiku. Jina lako litukuzwe. Tunakuja mbele zako tukiomba uwe pamoja nasi katika kipindi hiki. Umbariki msikilizaji aliyepo mahali popote, ukambariki aweze kuelewa masomo haya na kufanya uamuzi wa kukufuata wewe. Tunaomba uwe pamoja nasi, mbariki pia mtangazaji, tukiomba kwa jina la Yesu, amen.
Amina. Kama ilivyo kawaida yetu, tutaanza na somo la afya. Katika siku ya leo, katika somo la afya nitatumia swali moja ambalo msikilizaji aliuliza. Swali lenyewe linasema, kwa nini mnatumia dawa za mitishamba wakati wengine wanasema ni dhambi? Kabla tujaendelea, nipende kuwakumbusha wasikilizaji kushiriki na sisi kupitia namba 0748 20 84 37, 0748 20 84 37 au namba
Unaweza kupata kwa 075 822 8734.
Asante. Basi swali lenyewe linasema, kwa nini mnatumia dawa za mitishamba wakati wengine wanasema ni dhambi? Kwanza tuanze kujua mitishamba ni nini. Mitishamba ni mimea. Mitishamba ni mimea. Na aliyeileta hiyo mimea ni nani? Mimea aliyeileta ni Mungu mwenyewe, Mungu muumbaji. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1 Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 na 12 utaona kwamba Mungu ndiye aliyeumba mimea ambayo tunasema ni mitishamba. Sasa swali la kujiuliza lingine ni kwamba sasa aliileta kwa ajili ya nini? Aliileta kwa ajili ya kazi gani? Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura hiyo ya kwanza mstari wa 28 hadi wa 30 utaona kwamba alileta mimea hiyo kwa ajili ya chakula, chakula cha mwanadamu, lakini pia chakula cha wanyama na viumbe wote. Hiyo ndio kusudi la Mungu kuumba mimea hiyo kama chakula. Swali la kujiuliza tena ni kwamba je, chakula ni dawa? Chakula tunachokula kutokana na hiyo mimea ni dawa? Jibu ni ndio, kwa sababu kupitia chakula ndiyo mwili unajengwa. Yaani kupitia chakula mwili unajengwa, lakini pia kupitia chakula tunapata viinilishe ambavyo ni vya kulinda mwili. Kuna msemo mmoja unasema, tumia chakula kama dawa. Tumia chakula kama dawa na usitumie dawa kama chakula, au usije ukatumia dawa kama chakula. Kwa nini msemo huo? Ni kwa sababu wapo watu wengi ambao mpaka sasa wanatumia madawa kama chakula. Yaani wasipotumia dawa hata siku moja wanaweza wakafa kupitia magonjwa kama magonjwa ya moyo, presha ya kupanda, kisukari, lakini pia maumivu ya mwili. Wengine wanatumia madawa kila siku ya kupoza maumivu ndio wapate kuishi. Wanatumia madawa kama chakula. Kwa nini? Kwa sababu, yani sababu kubwa ya kufikia hali hiyo ni kwa sababu hawakutumia chakula kama dawa. Yaani sababu kubwa ya kwa nini watu wanatumia madawa leo kama chakula ni kwa sababu hawakujua kutumia chakula kama dawa. Walikula na kunywa kama wanavyopenda, na mwisho wa siku wakapata magonjwa sugu ambayo sasa yanawataka watumie madawa kama chakula.
Msikilizaji wa Voice FM unayesikiliza, kama una ndugu yako au jirani au ni wewe mwenyewe una matatizo makubwa kama hayo, matatizo ya presha ya moyo, kwanza usiogope. Si kwamba ukiugua ndio ujikatie tamaa. Kwanza usiogope, ungama dhambi zako kwa Mungu. Maana tuliona kwamba mwili ukiuharibu ni dhambi kwa Mungu. Kwa hiyo mwili ukiharibika kwa sababu ulitumia vyakula, ulifanya namna fulani hata pasipo kujua, ungama dhambi hiyo na mwambie Mungu, nisaidie kupitia vyakula dawa, yani vyakula vya asili vinavyotokana na mimea, afya yangu ipate kurejea. Kwa neema ya Mungu utapona. Sasa turudi kwenye pointi yetu kwamba wanaosema dawa za mitishamba ni dhambi, cha kwanza hawana ushahidi wa madai hayo katika Biblia. Biblia haijaonesha kwamba madawa ya mitishamba au kutumia mimea kama dawa ni dhambi. Pili, wanasema wanadai kwamba eti kwa sababu waganga wa kienyeji wanaotumia nguvu za giza wanatumia dawa za mitishamba ni sababu ya mitishamba hiyo, dawa za mitishamba hiyo kuwa haramu. Sasa swali la kujiuliza, hivi kati ya waganga hao wa kienyeji wanaotumia nguvu za giza, kati ya hao waganga na miti au mimea, ni kipi kilitangulia kuwepo? Tunaona kwamba uumbaji wa mimea ndio uliotangulia. Mimea, mganga anapozaliwa mimea anaikuta ipo. Sasa inakuwaje uumbaji wa Mungu uje uharamishwe na mtu ambaye ameukuta huo uumbaji? Miti haina shida, ila mwenye shida ni yule anayekuja kufanya mambo yake kwa nguvu anazojua yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunahitaji elimu kufahamu haya mambo. Usije ukakalili tu, ni dhambi kutumia mitishamba, lakini hamna ushahidi. Neno la Mungu linasema uumbaji wa Mungu hauwezi kuharamishwa kwa sababu ya mtu fulani anautumia vibaya. Sasa acha niwaambie kitu kimoja. Wengi wanaosema dawa za mitishamba ni dhambi, hao hao ndio wanaotumia pia madawa ya hospitalini wakiugua. Wakiugua wanakimbia hospitalini, wanadungwa sindano, wanakunywa vidonge, wanatumia madawa mbalimbali yanayopatikana hospitalini. Sasa nzuri zaidi ni kwamba mimi mwenyewe hapa unayenisikiliza, ninayo taaluma ya utengenezaji wa madawa ya binadamu. Nimesoma kozi hiyo, kwa hiyo nafahamu madawa ya haya ya kisasa yanavyotengenezwa. Yanatengenezwa kwa kiasi kikubwa sana kupitia mimea. Kwa hiyo unatumia mitishamba kupitia vidonge, unatumia mitishamba kupitia dawa hizo za hospitalini. Kwa hiyo ukikimbia mitishamba hii ya kawaida, ukatumia vidonge, ukatumia nini, ni sawa. Kuna msemo unasema kwamba unakimbia, yani unakimbia hatari afu unaingia kwenye hatari nyingine. Kwa hiyo ni elimu tu ya kawaida ambayo tunahitaji kuwa nayo kwamba mitishamba ni madawa haya hata ya hospitalini ni zao la mimea hiyo hiyo. Kwa hiyo elimu ya kawaida hii tuitumie pia katika maarifa haya ya kiroho. Yaani elimu ya kiroho isitufanye tusitumie akili zetu. Usiwe mtumwa kwa sababu ya elimu ya kiroho au ya mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho hayaondoi matumizi au hayachukui nafasi ya matumizi ya akili zetu. Ushahidi wa kwamba hata katika nchi mpya mimea itakuwepo, na nashawishika kusema mitishamba itaendelea kuwepo kwa sababu mimea ni dawa na chakula kwa ajili ya mwanadamu. Huo ndio lilikuwa lengo la muumbaji. Katika Ufunuo 22 mstari wa 2 anasema, katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzaao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa.
Majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Leo tunatumia majani, yanaweza kawa ya mti fulani, unajitibia unaumwa tumbo, unajitibia unaumwa kifua, unajitibia unaumwa presha, unaumwa ugonjwa fulani, unapona. Kwa sababu Mungu ameweka viinilishe ndani ya mimea kwa ajili ya kuondoa matatizo mbalimbali ndani ya mwili wa mwanadamu. Nyongeza ni hii ninapomalizia somo hili kwamba nizungumzia waganga wa kienyeji hao wanaotumia nguvu za giza. Unajua kuna wengine wamekalia, akisikia neno tu mganga wa kienyeji anajua ni mchawi, wale wanaotumia nguvu za giza. Hapana, kuna mganga wa kienyeji, yani kienyeji maana yake ni yani dawa zinazotumika za asili, hazijapita kiwandani, hazijachakatwa kwa njia za kisasa, ndio maana zinaitwa dawa za kienyeji. Kwa hiyo huyo mtu anayotibu kwa dawa hizo anaitwa mganga wa kienyeji, kwa sababu anatumia dawa za kienyeji ambazo hazijapita kiwandani. Na tunapaswa sasa kuwaepuka tu hao waganga wanaotumia nguvu za giza, lakini sio kuharamisha mimea, kuharamisha miti ambayo Mungu aliiumba tuitumie, tutumie kuharamisha kwa sababu ya waganga wa kienyeji wanaotumia nguvu za giza. Lucifer hana urafiki na mwanadamu. Kwa hiyo tunapaswa kutumia elimu ya maandiko matakatifu vizuri ili kwamba tujengwe katika elimu ya kweli ya maandiko. Ubarikiwe sana msikilizaji. Kama una maoni, una swali juu ya somo hili fupi, utatuma katika namba za simu ambazo tumekwisha kuzitaja ili kwamba tuweze kushiriki pamoja. Baada ya somo hilo fupi, nitamkaribisha ndugu David. Ndugu David, unasemaje kuhusiana na somo hilo fupi la muda huu?
Naam, naam. Hilo somo kwa kweli watu waamini kilichosemwa, kwa sababu serikali yenyewe tunashukuru inatambua mchango wa tiba za asili au za kienyeji, na kuna vibali huwa vinatolewa, kuna baraza la tiba.
Amina. Ndio. Ndio. Mbadala
Ehe, ni kitu ambacho serikali imekiruhusu kifanyike, na watu ambao wanafanya kihalali basi wanatambulikana na serikali inawatambua.
ni haki. Na serikali inapiga tu marufuku jadi ile ambayo inavuka sheria, inavunja sheria.
Ndiyo kabisa. Kwa hiyo msikilizaji asiwe na mawazo ambayo ni mawazo yasiyobadilika.
Kwa kweli.